Kwamba beki ya kati ya Simba imetazama kwa jicho la tatu kuelekea michuano ya kimataifa ya ligi ya mabingwa Afrika, wakianza na Plateau United ya Nigeria, mchezo utakaopigwa kati ya Novemba 27 au 29 mwaka huu, kwamba ipewe maarifa zaidi. Namna hiyo, hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe. Lakini pia kama ndo mara ya kwanza kabisa huenda unapata nafasi ya kupitia channel yetu, igusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe. Basi tunaambiwa Wawa Onyango waongezewe nguvu. Ni nguvu gani hiyo? Hebu tuitazame hii habari kwa undani zaidi, kwamba beki ya kati ya Simba Sport Club imetazamwa kwa jicho la tatu kuelekea katika michuano ya kimataifa ligi mabingwa Afrika, wakianza na Plateau United ya Nigeria, mchezo unaotarajiwa kuchezwa kati ya Novemba 27 au 29 mwaka huu, ya kwamba ipewe maarifa zaidi. Wakizungumza hilo na si Talent Sport Novemba 10, wadau mbalimbali wa soka nchini wamewapa ushauri Simba kuwapa maarifa zaidi safu ya ulinzi ya kati. Kiungo wa zamani wa timu hiyo Amri Kiemba amesema anaamini masta wa timu hiyo wana uwezo wa hali ya juu, isipokuwa umakini uongezeke safu ya ulinzi ya kati ambayo yupo Pascal Serge Wawa na Josh Onyango. Nukuu, anasema ukiachana na matokeo ambayo Simba ilionekana kuondoka kwenye laini baada ya kupoteza na Prisons na Ruvu Shooting, wana kikosi kizuri ambacho wachezaji wake wanatakiwa kuongeza bidii kidogo tu, watafika mbali kwenye michuano hiyo, alisema Kiemba. Na ameongezea kuwa mabeki wakati wapo vizuri, ila waongeze umakini kidogo, kocha awajaze zaidi kuwaaminisha kwamba wanaweza kuliko kelele za mashabiki zinazoelekezwa kwao. Lakini naye beki wa zamani wa timu hiyo Boniface Pawasa amesema aina ya wachezaji wa Wawa na Onyango kutumia akili nyingi kuliko kasi na nguvu, wanastahili mabeki wa pembeni ambao ni Mohamed Hussein Tshabalala na Shomari Kapombe kuwa waangalifu wa kusaidia kukaba. Anasema viungo kati na mabeki wa pembeni watatakiwa kuwa macho zaidi na kutojisahau, iwe timu inaongoza au la. Pia wasipuuze timu yoyote watakayokutana nayo, alisema Pawasa. Lakini kwa upande wa kocha wa IHF Zuber Katwila amesema Simba inaweza kufanya vizuri kwenye michuano hiyo. Jambo wanalotakiwa kuzingatia ni kutoidharau timu yoyote na hatua yoyote. Bwana, namna hiyo. Hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Asante na nikutakia watazamaji wa vipindi vyetu vingine, na niseme pia